Tuna mradi mkubwa wa Tanzam ambao utatengeneza barabara ile kwenda njia nne, na serikali iko kwenye mpango sasa wa kutengeneza njia nne, kwa maana upande mmoja kutakuwa na barabara mbili na upande mwingine barabara mbili, na ile inayotumika kwa sasa hivi jumla zitakuwa njia sita. Kwa hiyo unaweza ukaona uchumi utakaopanda kutoka kama mtu anatoka Tanzania kwenda nchi za SADC kwenye mpaka wetu wa Tunduma, lakini akitoka upande wa SADC kuingia Tanzania ni rahisi sasa, ataweza kuflow.
Pongezi nizipeleke kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Pale ambapo inatokea jamu hiyo kwenye mizani au inapotokea shida barabarani, amekuwa bega kwa bega na sisi na tunakesha naye. Niseme tu kwamba kiuhalisia kwa sasa hivi mwezi huu wa 11 toka umeanza, kumekuwa na ongezeko la magari mengi, na baada ya kufanya ufuatiliaji tumekuja kugundua kuna baadhi ya bandari kama Beira, wasafirishaji wamehamia kuja bandari ya Dar es Salaam. Kwa maana nyingine bandari yetu ya Dar es Salaam sasa hivi inafanya vizuri zaidi kutoa magari kwenda nchi jirani ikiwemo Zambia, Kongo na kwingineko. Pamoja na ongezeko la gari, mimi kama mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Songwe ninaweza nikasema tu kwamba barabara yetu iko salama salimini. Pamoja na kuwa na malori mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatusimamia, anatuongoza, hatuna ajali. Hata zinazotokea ni zile za kawaida, labda gari imeferi breki, lakini hazina madhara makubwa. Nimpongeze meneja wa forodha wa hapa Tunduma Mr. Muhando kwa namna anavyopambana kutuunganisha sisi pamoja na wale wa Zambia. Kwa hiyo meneja wa forodha wa hapa ni kiungo kikubwa, na sisi tunaendelea kumuomba na kumwombea aendelee kucheza na wenzetu wa Zambia kuhakikisha kwamba spidi inaongezeka. Kama sasa hivi wamejiwekea malengo, kama Tanzania tunavusha magari 300 na kule Zambia asomeke anavuka magari 300. Kwa hiyo kwa namna walivyoitengeneza inatufanya sasa congestion au mrundikano wa magari yaliyoko hapa Tunduma unaisha au unapungua.
Kama haitoshi, tumeenda sasa kuondoa adha ambayo inajitokeza mara kwa mara kwa maana ya msongamano pale kwenye mzani wetu. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ujenzi ametembelea mkoa wetu toka tarehe 16 mpaka tarehe 18. Moja ya vitu ambavyo ametupa maelekezo na tuvifanye ni kuhakikisha ile mobility ya mikoa yetu miwili inaweza kupitika kirahisi. Kwa hiyo ametupa strategy na zote tumeshazianza. Moja, pale parking ametoa maagizo tuendelee kuongeza parking itoke kwenye design ya kuwa na magari 200 sasa yaende kuwa 600 na kuendelea.
Kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Suluhu hizi ambazo mnaziona zikiendelea, ameiwezesha Wizara ya Ujenzi kutekeleza haya. Tukianza na kule Chimbuya ambako tunajenga maegesho, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaenda kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi na nimeelekeza kufika Disemba wiki ya kwanza kipande cha kwanza ambacho tumejionea wanakamilisha kuweka zege kiwe kimekamilika ili malori yaanze kuegesha maeneo yale, punguza foleni. Lakini vile vile kipande cha pili nimeelekeza wakati tunakamilisha kipande cha kwanza, basi maandalizi ya kujenga kipande cha pili yaweze kuanza ili ujenzi uweze kuendelea na mkandarasi yule yule ambaye atakamilisha kipande cha kwanza.
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuamini wazawa wakandarasi, na tumezipokea fursa nyingi kutoka serikalini, haswa TANROADS. Tumekuwa na miradi mingi, mradi mmoja ukiwepo mradi mkubwa kabisa wa parking. Mpaka sasa tuko asilimia 80 ya mradi wa awamu ya kwanza, na ningependa kumshukuru Waziri wa Ujenzi kwa kutuamini na kutuongezea kipande kingine cha awamu ya pili, na tutajitahidi tumalize ndani ya wakati.
Kiufupi, mradi una manufaa makubwa kwangu. Kwa saizi na uwezo wa kuendesha familia yangu vizuri, kipato kimeongezeka. Kwa ufupi, kwa tunashauri serikali iendelee kuleta miradi kama hii ili vijana wengine ambao wamekaa tu mtaani waje hapa wapate ajira, wanufaike nao katika maisha yao.
Unaweza ukaona sasa transporter ni rahisi sasa kuja, kama anaenda Zambia, akifika pale atakuta facility zote.
Ataweza kupumzika pale, lakini pia ataweza kufanya shughuli zake zote, kwa sababu tutakuwa na ofisi za watu wa wakala wa forodha, lakini tutakuwa na sehemu za kupumzikia ambao akifika pale ataoga, atapata huduma ya bafu, huduma ya choo, lakini ile parking yenyewe itakuwa ni smart kwa sababu itakuwa na kamera, mtu anaingia anabonyeza tu anaweza kuingia.
Parking nyingi hapa Tunduma hazina sehemu za kulala. Ukishapaki gari inabidi ukatafute sehemu ya kulala. Sasa saa zingine unafika sehemu unalala, unaambiwa njoo sogeze gari, kuna mwenzio anataka kupita, umemziba mwenzio mbele. Kwa hiyo tunalazimika kulala kwenye magari. Lakini kwa mfano hapa kutakuwa na guest hapa hapa, inakuwa imeturahisishia kidogo. Kama hivyo unasema kutakuwa na kamera nini, kwa hiyo inakuwa inatusaidia kidogo. Je, unapumzika, unajua hakuna bugu za bugu za kama sehemu zingine.
Kama parking hii hapa itakuwa imeboreshwa vizuri, basi una uwezo wa kutoka zako kule hata ukahangaika unakuja kulala hapa asubuhi, ukianzia hapa, ina maana umekwepa adha mizani.
Sasa teknolojia hii ya kuweza kuwa na facility kubwa kiasi hicho haiji hivi hivi bila kupongeza Mheshimiwa Rais, kwa sababu zile fedha zimekuja, na kama mlivyoona ile agizo alisema, na sisi tayari tumeshamwelekeza mkandarasi, lakini kwa kufuata zile taratibu sasa ile aliyoambiwa amalize aimalize kwa wakati, alafu sisi taratibu zingine tuende kuendelea nazo na tuende kupanua, tuende kwenye zaidi ya magari 600. Kama haitoshi hiyo, kuondoa zile changamoto za barabara ya Tanzam, lakini upande wa Mzani tumeongeza task force kwa ajili ya kuoperate, na nishukuru uongozi wa mkoa, lakini uongozi wa wilaya ya Momba tumecooperate kufanya hilo zoezi tuweze kukaa vizuri, na tumeanza, tunaona linaenda vizuri. Tunamwomba Mungu tu atuwezeshe tuweze kulifanikisha, na tuna imani tutalifanikisha kwa sababu hakuna kitu chochote cha kuweza kuweka, lakini nia kubwa ni kuwafanya wafanya biashara, lakini transporters wanaotumia ushoroba huo kwenda nchi za SADC wapite bila shida.
Kidogo kwa hii hapa hivi inaondoa changamoto ya foleni kwa sababu ukiwa unatokea huku hivi ukisema unazunguka hivi kidogo inakuwa shida, lakini ukiwa unapimia kidogo huku kidogo inasaidia angalau.
Tumeenda zaidi kule Tunduma tumepaboresha, lakini ile njia ya kwenda kwa wenzetu Rukwa, ukitoka Tunduma kwenda kilomita 6 pale tumeenda kuweka facility ambayo magari yakifika pale yanageuza. Ni facility ya kisasa, lakini fedha zimetoka kwa wakati na mkandarasi amemaliza almost. Kwa hiyo ni pamoja na maagizo ambayo alisema Mheshimiwa Waziri kwamba sasa pale na kwenyewe kuanze kutumika kwa ajili ya kuondoa kero ya wale wanaosafirisha mizigo yao kwenda kuingia mpakani, wakifika pale waweze kugeuza gari zao bila shida na kurudi kwenye eneo la mpaka.
Kwa TANROADS kweli wanaendelea vizuri na kazi wanafanya vizuri. Hiki kipande kimetusaidia kwa sababu tunafika hapa tunakuwa tunatanua magari na kasi mzuri, tofauti na tunaobanana kule maka magari mengine yanakuja kugongana na nini na adha inakuwa kubwa. Kwa hiyo hiki kipande cha kutanua hivi cha njia nne kimetupa afadhali sana.